Kwa hivi sasa dirisha limeshafunguliwa la usajili, lakini pia tumeshapewa tarehe za ligi kwenda kuanza kuanzia tarehe 12 ambapo ngao ya jamii itachezwa tarehe 12 mwezi wa 8, na hii inaonyesha itaenda kuanza mapema sana, bado mwezi mmoja tu ili ifike tarehe 12, kwa sababu leo ni tarehe 10 mwezi wa 7.
Ndio. Yes.
Na Yanga tulizungumza nao hapa, Alikamwe alisema kwamba wana mpango wa kukijenga kikosi chao. Kama walikuwa wanafanya maboresho ni huo wakati mwingine, la sasa hivi wana mpango wa kujenga timu kwa upya.
Ni kujenga timu upya.
Umebaki mwezi mmoja, unatosha kufanya hayo?
Du.
Unatosha ujenzi wa hiyo timu?
Na mimi ninavyojua kujenga timu, yani kujenga, yani unaanza from the beginning. Unaanzia kutoka kwenye msingi mpaka kwenda kwenye lenta na paa.
Lakini Hans, kwa jinsi ambavyo umeitazama Yanga kwenye huu ujenzi ambao wanataka kuufanya sasa, ni maeneo gani zaidi ambayo wanatakiwa wayape kipaumbele ili ifanye vizuri zaidi msimu ujao?
Karibu kila eneo kiwanjani wanatakiwa kuongeza watu, na hata wao wenyewe wanajua, kwa sababu ukiangalia eneo la defense, nadhani Yanga watasaini center back kama sio wawili, wanaweza kusaini center back mmoja, na kuna baadhi yao ambao tayari wako kwenye mazungumzo nao. Lakini pia eneo la pembeni upande wa kushoto wanasign fullback mwingine wa kushoto, kwa sababu aliyekuwepo yule Mkongomani Shadrack Boka yuko kwenye listi ya kukatwa, so wako sokoni na tunatarajia Yanga watasaini left back mwingine.
Shadrack Boka.
Lakini ukiangalia eneo la katikati, of course Damaro anaondoka, mkataba wake umeisha. Unajaribu kuangalia Yanga wanahitaji kupata namba 6, wanahitaji Khalid Aucho type. Yanga sasa hivi hawana kiungo ambaye ana sifa za kuichezesha timu kuanzia chini, mtu ambaye anaweza kuseti tempo ya mchezo, tunawaita tempo setter. You understand? Khalid alikuwa anaamua Yanga icheze vipi, ana dictate tempo ya mchezo, anaweza kuamua wacheze kwa kasi, anaweza ku slow down tempo ya mchezo. So hawana hiyo type. Nazungumza type ya Aucho, type ya Fabrice Ngoma, haina hiyo ya kiungo bado hawana. Kwa hiyo nadhani wako sokoni kujaribu kutafuta kiungo wa namna hiyo. Then wanahitaji kupata namba 10. Of course tumekuwa tunasikia habari za Stephane Aziz-Ki, wanamtaka na hadi kesho wanamtaka na wanapush kukamilisha dili lake. So
Kwani limefika wapi deal mpaka sasa hivi?
unajua dili la Azizi personal terms tayari, yani makubaliano binafsi baina ya mchezaji na Yanga tayari, na kuna kigogo mmoja ambaye ame facilitate hizo issues zikamilike.
Makubaliano binafsi.
Sasa mwenye mawe yule anayemiliki zaidi ya dola milioni 100 so kwenye akaunti yake, so unampata kamanda?
Kigogo mwenye mawe yake. Na mzigo mrefu sana kamanda.
Tupe basi profile yake, ni kiongozi wa
Kamanda anajua, anaelewa.
Okay.
Ukishazungumza dola milioni 100 kwenye akaunti, kamanda anajua.
Kwa nini sasa kiongozi huyu kigogo afanye hivyo wakati Azizi ashaye kufanya kazi Yanga?
Brother, unaona huu usajili wa Simba wa Januari? Simba kama klabu hawakuwa na pesa. Nadhani hata Magoli alizungumza. Lakini wapo mashabiki wa Simba vigogo ambao waliamua kuingia mfukoni kutoa pesa.
Naye ni kigogo mmoja naye mwenye mawe mengi sana.
Mwenye mawe mengi.
Sana.
Bana, mnataka kumsaini nani? Chukua mzigo huu hapo. Unajua Rich, kwenye hii nchi wewe huna pesa, lakini kuna watu wana pesa. Hivi una dola milioni 100 kwenye akaunti yako, utashindwa kutoa dola milioni 2 kuwapa vijana wasajili? Si
Naweza kuwapa.
Na unajua hiyo ndio faida ambayo Simba na Yanga, ndio faida ya kipekee ambayo nadhani kwa bara la Afrika hapa kuna timu 3 ama 4 ambazo zina hiyo privilege kwamba unaweza kukuta shabiki tu anaingia mfukoni kwake.
pesa ya mboga tu hiyo.
Nadhani Ahli wanayo hiyo pia. Ukienda Morocco, Raja pamoja na Wydad nao wanayo, yani shabiki tu.
Ambapo hiyo kwa wenzetu ilidhibitiwa mapema sana.
Sasa Afrika tuna maisha yetu ya kitofauti.
Bado
Asi bado pia hata kiuchumi tuna changamoto na ndio maana haya mambo tunayaruhusu tu.
Lazima na pia issue ya wenzetu kwa nini wanadhibitiwa ni kwa sababu ya financial fair play.
Okay, so.
Umeona? Lakini huku kwetu financial fair play ikija leo, inawezekana Simba na Yanga wakashuka daraja kesho. Yeah.
Kabisa kabisa.
Easily kabisa, kwa sababu wanachokitumia na wanachoingiza ni vitu viwili tofauti.
So.
Lakini Hansi,
Kwanza financial fair play ikija kuna watu wanaweza wakaenda ndani kabla ya timu kushuka daraja.
kwa sababu umesikia Hansi? Kwa sababu hiyo ya hiyo FPP ni kwa Europe nzima. Inawezekana wenyewe wameitengenezea mazingira kuendana na uhalisia wao. Kwa hata CAF wakija na hayo mazingira kwamba kutengeneza hizo sheria ambazo zinaweza kuendana na uhalisia wetu, inawezekana pia haina masharti magumu sana kama wenzetu namna ambavyo inawasumbua.
So Hans, umefikia kwenye namba 10 pale.
Kwenye namba 10 ya.
Hilo ni hitaji lingine ambalo Yanga wanahitaji na Aziz-Ki ni moja kati ya wachezaji ambao wanawataka. Hakuna mchezaji mwingine kwa sababu inawezekana hili linaweza likawa gumu pia kwa sababu kama ni wameanza kunegotiate muda na bado vitu havijakaa.
Na bado vitu havijakaa.
Hawana mchezaji mwingine.
Target namba 1 namba 10 kwa upande wa Yanga ni Stephane Aziz-Ki. Hiyo iko wazi kwa sababu Azizi ana prefer kurudi Yanga na anaipenda Yanga mwenyewe. Yes, bado ana mkataba na Ittihad, lakini kuna sijui kuna manuva Yanga wanataka kuyatumia kwenye dili la Stephane Aziz-Ki ili kumpata cheaply. So tunasubiri.
Wewe kwa mtazamo wako kwenye 100% possibility ya kumpata Azizi ni ngapi?
I think 70.
70. Okay, sawa. Eneo lingine ambalo unahisi wanatakiwa walifanyie reshuffle?
Yanga of course wanatafuta mawinga wa pande zote mbili. Na last week vyanzo vyangu viliniambia Girumugisha. Girumugisha alipokea ofa siku ambayo Yanga wametoa ubingwa mechi ya mwisho wacheza na JKT kama unakumbuka. Pyramid walituma ofa. Umeona?
Yes.
Kwenda Al Hilal. Ofa ikakataliwa. Dola milioni 1.5 ikataliwa. Na Al Hilal Omdurman wanamreti huyo mchezaji kwa dola milioni 5. Umeona? Lakini wanaweza kushuka mpaka kwenye dola milioni 4, milioni 3.5 kwa taarifa nilizokuwa nazo.
Yanga anaweza kutoa hela au kigogo?
Of course sijui, mimi sijui kama watatoa, kama vigogo watatoa, lakini kwa taarifa nilizopata kwa vyanzo vyangu vya kuaminika niliambiwa nisiwatoe Yanga kwenye resi ya Girumugisha.
Okay.
Nasisitiziwa kwamba usiwatoe Yanga kwenye resi ya Girumugisha.
Wakatie tamaa.
Kwa hiyo
Wanaweza hiyo hela ku afford.
najaribu kukaa pembeni kusubiri exactly ni nini ambacho kinatokea. Lakini of course Yanga wako kwenye vita ya Kereso South Africa, ambaye pia kwa taarifa ambazo nimezipata asubuhi ya leo amekubaliana makubaliano binafsi na Simba, personal terms tayari. Lakini timu zote mbili bado zina negotiate na Sekhukhune United. Kwa hiyo inawezekana, na jana nilisisitiza kwamba vita ya Kereso na kati ya Yanga na Simba inaweza kuwa kama ya Musa Balakonte ilivyokuwa, kwamba vilabu vyote viwili vilikuwa vina push, lakini aliyetoa pesa nyingi kwenda kwa klabu akafanikiwa kufanyaje?
Kumchukua mchezaji.
Kupata personal terms kati ya Kereso na Simba. Kwa nini imekuwa ni rahisi? Kwa sababu ya Steve Barker. Steve Barker ni South Africa na yule mchezaji ni South Africa. Kwa hiyo imekuwa easily kukubaliana mshahara, urefu wa mkataba, bonus na kila kitu. Lakini dili bado halijakamilika kwa sababu kati ya klabu na klabu bado. Even Yanga nao wanafanya mazungumzo. Kwa hiyo pia ni sehemu ambayo tunatakiwa kuiangalia zaidi. Lakini pia tunajua Yanga wanaongeza namba 9, hiyo tunajua. Kwa hiyo
Yule wa Kenya vipi?
issue ya mshambuliaji wa Kenya issue bado haijafa.
Mshambuliaji Burkina Faso anayecheza Kenya.
Hiyo of course nimeona watu wanaripoti kwamba dili limekufa, lakini naambia watu wasimalize maneno kwenye hilo dili.
Yaani unawatoa wasiwasi sasa watu kwamba
Na pande zote mbili zinazoripoti kwamba anakuja na zinazosema kwamba haji zisimalize maneno.
Kwa sababu makubaliano yaliyokuwepo baina ya Yanga na polisi ya Kenya ni milioni 20 ya Kenya, ambao ukiconvert huko nadhani kama milioni 200 na kitu. Mtanisaidia hapo kamanda kuiangalia. Na kuna 10% ya pesa ambayo ilitoka kwenda kwa yule mchezaji kwa taarifa nilizokuwa nazo.
Okay.
Kwa hiyo always Young Africa ni Young Africa. Young Africa
Ni Yanga
Yanga Afrika.
ni Young Africa.
Afrika.
Hilo dili watu hawatakiwi kuliua hata kidogo.
Sawa.
Ingawa kuna baadhi ya wajumbe sasa wa Yanga pale Excom wanajaribu kupinga huo usajili kwamba bwana, kama tunahitaji ku compete kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, how comes tunakwenda Kenya kutafuta namba 9?
Lakini rais mwenyewe anamtaka mchezaji.
Rais anamtaka mchezaji.
Kwa nini wajumbe wanapinga?
Sasa si kila mtu ndio maana ya taasisi kajibu vizuri.
Ndio maana taasisi.
Kwa hiyo issue ya namba 9 huyo wa Kenya watu wasiiue pia.
Okay, na kwa jinsi ambavyo wewe Hans unaona namba 9 huyo ambaye anacheza Kenya anaweza kuisaidia Yanga?
Unajua sasa changamoto ni moja. Sasa hivi haijulikani namba 9 unampata wapi. Kwa sababu tumeona Yanga wanakwenda Europe kumchukua Depu. Kuna watu ambao mpaka leo hawaamini kama Depu ni mtu sahihi pale Yanga.
Tumeona Yanga wanatoka hapa wanakwenda Afrika Kusini kumchukua Andy Boyeli. Moja kati ya ligi ambazo ni competitive barani Afrika ni South Africa. Lakini Andy Boyeli kaja hapa kafeli. Tumeona Yanga wanakwenda Ghana wanamchukua Fizz Konkoni, kaja hapa kafanyaje?
Kafeli.
Kafeli. Kwa hiyo unaweza ukamsign mchezaji kutoka ligi kubwa akaja hapa akashindwa. Na unaweza ukamsign mchezaji kutoka ligi ndogo akaja hapa akafanyaje? Akaperform. Kwa hiyo ni nabaki kuweka kwamba ni mtazamo. Cha msingi kama wamefanya scouting yao bora wakajiridhisha kwamba huyu namba 9 anaweza kutupeleka tunakokutaka, inawezekana akaja akafanya vizuri.
Labda kujibu swali lako.
Kamanda, hapo wakati ngoja utakuja kuunganishia wakati unajibu na hili pia. Bado hawana kocha mkuu Yanga, maanake ni kwamba hilo ni eneo ambalo pia wanahitaji kumpata kocha mkuu, lakini pia na wachezaji wengine ambao watakuwa ni wapi watakuja kuungana hapo.
Yeah.
Je, huu muda unawatosha kocha mpya na wachezaji ambao watakuwa wengi watakaoongezeka hapo na muda ambao upo ukiunganishia na hicho ambacho nataka kusema?
Nadhani kwenye issue ya kwamba kocha hawana, by now tunaweza tukawa mashahidi kwa experience toka Yanga wamekuwa chini ya uongozi huu ulioko, usajili umekuwa haufanywi na kocha. Usajili unaofanywa na kocha labda ni kwa asilimia ndogo sana. Kocha amuhitaji mchezaji mmoja au wawili, kama ambavyo Pedro alimuhitaji Depu, alimuhitaji Buba pia. Kama ambavyo nadhani mtu kama Gamondi, sina hakika kama Gamondi naye alikuta timu sawa. Nabi naye ndio timu ilikuwa inaanza kujengwa. Kwa hiyo nadhani ukimzungumzia mtu kama Romain Folz alikuja naye akusajili. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa trend yao, imekuwa tabia yao. Kwa hiyo kwa kuangalia pattern ya siku za hivi karibuni, we can rule out kwamba hiyo issue ya kocha sio issue. Kocha yeye atakuja ataikuta timu. Unapozungumzia swali ulomuuliza Hans mwanzoni ile kwamba huyu mchezaji ana uwezo, unajua tunawezaje kujibu swali kama hilo? Ni kwa kuangalia historia inasema nini.
Yeah.
Washambuliaji ambao wametoka kwenye ligi ya Kenya wamefanya vizuri kwenye ligi yetu hapa since miaka 20 iliyopita tunaongelea, kwa sababu mara ya kwanza kabisa nadhani timu ya Kitanzania inamsajili mshambuliaji ama forward, kwa mimi kumbukumbu zangu toka naanza kufuatilia mpira kwenye ligi kuu ilikuwa ni Simba wakati wanamsajili Max Rengo. Na Max Rengo alikuja akafanya vizuri sana. Baada ya hapo Yanga wakamleta Bernard Mwalala, alifanya vizuri. Yanga wao wakamleta mtu mmoja anaitwa Morris Sunguti, tena alikuwa ndo anamalizia malizia Sunguti. Maana Sunguti mimi nimemuona in the 90s nikiwa shule ya msingi. Naye alifanya vizuri pia.
Boniface Ambani.
Boniface Ambani naye, Ambani alisajiliwa mwaka 2006 anatoka zake India, naye alikuwa anamalizia. He did well, msimu wake wa kwanza anafunga goli 20.
Yeah.
Yanga amewahi kumsajili mtu mmoja anaitwa John Baraza, mmoja kati ya finishers bora kabisa utakaowahi kuwaona. Yaani ni aina ya wale washambuliaji ambao unaweza usimuone mechi nzima, ukimuona ujue nyavu zimetikisika. Sawa. Unaweza ukarudi katika miaka ya hivi karibuni ambapo tumemuona mchezaji kama Elvis Rupia anatoka Kenya akiwa amefunga goli 26. Of course hakufunga nyingi kama hizo hapa kulingana na nafasi, lakini he did well.
26.
Kwa muda wake Elvis Rupia ambao amekaa Singida, he did well.
Hata Meddie Kagere, kwa sababu sio lazima nationality ya Kenya, yani ambao wamecheza tu Kenya.
Yes, ndo nilikokuwa nakuja kote huko. Meddie Kagere pia unaweza ukamuongeza kwenye hiyo orodha. Kwa hiyo kwa historia tu inaonyesha kwamba washambuliaji wengi wanaotoka kwenye ligi ya Kenya wanafaa vizuri. Unaweza ukamtaja hata jamaa wake Magunga Tegisi.
Yeah.
Gesi Momanyi.
Tegisi mtu sana yule.
Elvis Rupia pia alivyofika naye alikuwa anafanya
Tegisi.
Yeah.
vizuri.
Yeah, kwa hiyo
Momanyi pia.
Hata mabeki akina Joash Onyango, viungo akina Duke Abuya.
yeah, yani asilimia 95 ya wachezaji waliotoka ligi ya Kenya wamekuwa hapa wanafanya vizuri.
Na.
Yani nao mabeki toka zamani unaweza ukamtaja hapo Shikokoti aliwahi kuja Yanga
Yule winga wa nani alikuwa wa Simba yule dada anaitwa nani yule? Kipindi cha
Kahata kiungo, Kahata kiungo
Sasa dada anakujaje hapo?
Francis Nyambura Kahata.
Yule alikuwa ni kiungo mshambuliaji.
Yes, attacking midfielder.
Kachi.
Tena Kahata naye
Fundi yule.
Fundi.
wakati anakuja naye Kahata alikuwa anamalizia kwa sababu
Yeah, of course, yeah.
Au unamzungumzia Nicolas wa dada?
Kahata prime yake umeelewa.
Sasa dada
Kwa hiyo kwa mazoea tu na kwa kuangalia trend, wachezaji asilimia kubwa wa Kenya wanaokuja hapo huwa wanafanya vizuri. Wachache wapo ambao hawafanyi vizuri, lakini kwa ushahidi tulionao we have to lean on wale wengi ambao wamefanya vizuri. Nikija sasa kwenye kujenga timu na issue ambayo umeuliza. Unajua ujenzi wa timu unakuja wakati mwingine kwa ulazima, kwamba una timu yako iko imeseto.
Maybe unataka mtu akuja kuwapa challenge wachezaji walioko. You have your defender, mtu kama Ibrahim Bacca, you have mtu kama Mwamnyeto,
Bakari.
unamuongeza mtu ambaye unaamini kwamba huyu ana uwezo unaolingana na hawa, kwa hiyo anakuja kuwa challenge. Kwa muda ambao Yanga kikosi chao kimekaa kwa misimu mitano, huu ni muda ambao mara nyingi timu lazima uijenge upya. Na nadhani unaweza kuona, yes, Yanga wametoa ubingwa in this past two seasons, lakini wametoa ubingwa kwa kustruggle sana. Yani hawajatoa comfortably. Kwa hiyo unazungumzia uhalisia kwamba kikosi cha Yanga kilipaswa kufanyiwa almost total overhaul kwa miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo anaingia kwenye stage sasa hivi ambayo kuna wachezaji ambao wana injuries, kwa mfano mtu kama Pacome, ile injury kwa uhakika kabisa itamfanya Pacome asiwe na performance ya uhakika ya kwamba tumtegemee huyu mtu msimu ujao. So you have to bring mtu ambaye atakuwa ni replace, hata kama Pacome haondoki, lakini atakupa kile ambacho Pacome anakileta. You have mtu kama
Na yule lazima amtoe kwenye mfumo. Kwa sababu sasa hivi hamna sehemu utamuuza.
hata wahi, kupona kwake hakutawahi kabla ya msimu kuanza.
I'm not so sure.
Ni mwezi mmoja, kumbuka na wiki 6, 6 8
I'm not so sure.
Yeah, na mimi nakubaliana na hicho anachokisema kwa sababu ushahidi
za kujisubirizia.
Labda anaweza
tunao kwa Mzize pia. Sawa, Mzize unakumbuka story tulizokuwa tunaambiwa kwamba bwana ataanza mazoezi lakini msimu ukakatika.
Au pasotola yao.
Ukaisha.
Sawa. So that means kwamba magnitude ya ile injury hatukuambiwa uhalisia wake. It was a big injury ambayo inamrule out msimu mzima, lakini wale walikuwa wanatoa hizo taarifa wakawa wachumi wa ukweli kidogo.
Na Jeff, speaking of injury ya Mzize, inawezekana taarifa alizozitoa mwanzo waliambiwa hivyo.
Yeah.
Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo, waliomfanyia surgery ya kwanza hawakufanikiwa.
Yani ile surgery haikutibu.
Upasuaji au kutibu, kwa hiyo ikabidi arudiwe tena kufanyiwa upasuaji.
Du. Hiyo mbaya sasa.
Umeona?
Alipofanyia upasuaji kwa mara ya kwanza aliingia aliruhusiwa kucheza.
Alirudi uwanjani.
Alirudi lakini alicheza mechi moja tu.
Alianza kutrain.
Alicheza mechi moja.
Kwa ripoti ya nani?
Si madaktari.
Yaani
Sasa huko ulikoenda ni tumetoka nje ya kitu, rudi kwanza kwenye mfumo
Magunga au maswali ya hifadhi
Sasa mimi
ya hifadhi, tutayazungumzia.
tutamtafuta Alikamwe kwa sababu hapa hawezi kuyajibu.
Kamanda. Okay, naomba umalizie alafu niende kwa George Magunga hapo.
Yes, ndo nilikuwa naelezea kwamba kwa uhalisia ukiondoa tu ile rebuild ya kawaida, Yanga kuna major replacements lazima wazifanye. Kuna Prince Dube ameondoka, he needs to be replaced. Kuna Mzize ambaye hata kama amepona lakini hauwezi kuwa assured na performance yake kwamba atarudi katika ubora wake ule.
Na hatuna uhakika kama ataanza msimu na Yanga pia.
Ingawa nasikia anaendelea na mazoezi.
Umeelewa? Kuna Pacome na kwa hiyo hapo kuna two injury related replacements lazima zifanyike. Kuna replacement ya mtu ambaye anaondoka kama Dube, Shadrack Boka. Nimesikia sikia pia kwamba kuna uwezekano mtu kama Israel Mwenda naye anaweza
Shughuli ishaisha.
Sikia isha hiyo.
shughuli ishaisha.
Shughuli ishaisha Singida huko.
Mapema.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa ulazima na kwa sababu mbalimbali, injuries, watu kuondoka na kuchallenge wale ambao wako kikosini, Yanga hawawezi kukwepa kuleta at least 10 new players.
Okay. Sawa sawa.
Hivi Jeff, au nimuulize Magunga na wewe utaunganisha.
Hanse.
Do you think Abushiri inaweza kuwa ni proper replacement ya mtu kama Mzize?
Okay. Unamaanisha Chuga Boy?
Sugar Boy?
Mtu kama nani unasema?
Hapana.
No,
Kama Mzize.
Abushiri, Chuga Boy.
mimi najibu tofauti na Magunga kwa sababu
Nafikiri Yanga hawana winga proper kulia. Anaweza akafaa pale.
Ndo sasa tuulizane hapa.
inaweza kuwa replacement ya Mzize kwa staili ile ile kwamba kama Mzize alikuja kutoka timu za vijana na akafanya vizuri kwa kupewa nafasi, hata Abushiri pia cha muhimu ni kupewa nafasi tu.
Abushiri anaweza kuwa replacement.
Labda
Mimi simuoni kama replacement, naona kama ni usajili ambao
yani usajili
Lakini
unahitajika.
mwingine.
labda aje wakati kuna mwingine pia, ili na yeye awe anaendelea kujifunza hapo.
Yani No, tumekalili hivyo lakini anaweza akacheza.
Anaweza akaingia aka click fresh tu. Mimi kwa mfano ukiniuliza hilo swali Hans, mimi naamini ni usajili ambao unahitajika, sio replacement, ni usajili ambao unahitajika. Yanga wakipata mchezaji profile ya Bushiri itakuwa ni sawa kabisa na sio replacement ya mtu.
Yani kiufupi ni kwamba hata kipindi ambacho Hans Mzize alikuwa anacheza upande wa kulia, nafikiri ilikuwa inambidi kwa sababu ya wingi wa wachezaji ambao pia wanacheza kwenye nafasi yake.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.